Je, unamjua waziri wa Israeli mwenye utata aliyewekewa vikwazo kimataifa? Huyu ni waziri wa usalama wa kitaifa wa mrengo mkali wa kulia wa Israel, Itamar Ben-Gvir. Hajawa mgeni kwenye mabishano katika kipindi chote cha maisha yake mafupi ya serikalini na kwa miongo kadhaa kabla ya hapo. Hivi karibuni alizua ghadhabu baada ya kusali katika eneo takatifu linalozozaniwa huko Jerusalem Mashariki inayokaliwa kwa mabavu na kukiuka makubaliano ya miongo kadhaa katika moja ya maeneo nyeti zaidi katika Mashariki ya Kati. Picha na video za ziara yake kwenye eneo linalojulikana kama Haram al-Sharif na kwa Wayahudi kama Mlima Hekalu zilionyesha Ben-Gvir akiongoza maombi ya Kiyahudi huko. Eneo hili linajulikana kama kiwanja cha msikiti wa Al-Aqsa. Wachambuzi wanasema ziara hiyo ilifanana na ziara ya marehemu Ariel Sharon, wakati huo kiongozi wa upinzani nchini Israel, katika eneo hilo hilo miaka 25 iliyopita, ambayo iliaminika kwamba ilichochea kile kinachoitwa Intifada ya pili ya Wapalestina. Ben-Gvir alipewa wadhifa muhimu wa usalama wa kitaifa katika baraza la mawaziri la Israeli mwaka 2022. Hii ilikuwa baada ya uchaguzi wa wabunge ambapo chama chake cha mrengo wa kulia kwa kushirikiana na chama kingine cha mrengo mkali wa kulia kilishinda viti 14. Ben-Gvir mwenyewe ameshtakiwa kwa kuchochea na kufanya vitendo vya unyanyasaji dhidi ya Wapalestina mara nne, ikiwa ni pamoja na kuhukumiwa mwaka 2007 kwa kuchochea chuki za rangi na kusaidia mashirika ya kigaidi. Ben-Gvir anaamini kwamba Israel ni taifa la Kiyahudi lenye uzalendo na Wazayuni na inapinga kuanzishwa kwa taifa la Palestina pamoja na Israel.